Tuelekee mkoani Morogoro ambako serikali imewaagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa huo kusimamia kikamilifu na kuhakikisha fedha zote zilizolipwa visivyo halali zinarudishwa serikalini na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliohusika na upotevu wa fedha hizo. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wakuu wa wilaya na wakurugenzi baada ya kubainika kuwepo kwa watumishi hewa wapatao 315 na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2.2. Kwa taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli la kuwabaini watumishi hewa nchini, mkoa wa Morogoro umebaini watumishi hewa 315 ambao wamesababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2.2, zoezi ambalo limefanywa na timu ya wajumbe 7 walioteuliwa na mkoa kuanzia Mei 12 hadi Julai 12 mwaka huu. Mkuu huyo wa mkoa wa Morogoro ametaja idadi ya watumishi hewa katika kila halmashauri na mkoa na kutoa maagizo. Dr. Kebwe amesema timu hiyo imebaini idadi kubwa ya watumishi hewa waliolipwa mishahara batili kwa sehemu kubwa inasababishwa na utoro kazini, watumishi waliostaafu, watumishi waliofariki, watumishi waliokwenda masomoni bila ruhusa na watumishi walioacha kazi.
Jumla ya watumishi batili waliobainika katika uchunguzi uliofanywa na timu hii ya mkoa, jumla ya watumishi batili wapatao 315 kwa idadi ifuatayo na maeneo yao kwenye mabano ipo kama ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya ya Mvomero 20, Halmashauri ya wilaya ya Gairo 13, Halmashauri ya manispaa ya Morogoro 42, Halmashauri ya wilaya ya Morogoro vijijini 38, Halmashauri ya wilaya ya Kilosa 98, Kilosa ndio kinara 98. Kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkirudi huko muendelee kuhakiki zaidi, bado kuna vitu tunaviona na tutakuja huko ili tuweze kuwafuta rasmi kwenye mfumo wa Lawson. Halmashauri ya wilaya ya Kilombero mji Ifakara 48. Kwa maeneo mengine ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Malinyi 7, halmashauri ya wilaya ya Ulanga 44, ofisi ya mkuu wa mkoa ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wamebainika watumishi hewa 5.
Akizungumzia suala la ukamilishaji wa utengenezaji wa madawati, anasema hadi kufikia Julai 13 mwaka huu kwa shule za msingi mahitaji ya madawati ni 162,248, ambapo yaliyopo hivi sasa ni 154,667 sawa na asilimia 95.3, na kwamba madawati 9,432 sawa na asilimia 4 yanaendelea kutengenezwa. Kwa upande wa shule za sekondari mahitaji ni madawati 71,568 na yaliyopo hivi sasa ni 72,344 sawa na asilimia 101, ambapo madawati 433 yanatengenezwa.
Kwa upande wa shule za sekondari Gairo ina upungufu wa madawati 73, halmashauri ya wilaya Morogoro 306, manispaa 48 na Mvomero dawati 6. Nitumie fursa hii kuzipongeza halmashauri za Ulanga, Malinyi, Kilombero, Ifakara na Kilosa kwa kukamilisha zoezi hili vizuri. Tena hao walikamilisha kabla ya wakati. Ya tarehe 20 mwezi uliopita halmashauri hizi walikuwa wameshakamilisha.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.